Kama tunavyofahamu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliwaahidi Watanzania kupitia kwenye hotuba yake kwenye Bunge kwamba serikali anayoiongoza itapitia sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na vile vile kupitia mitaala yote na kuibadili ili kuhakikisha kwamba elimu tunayotoa inaongeza ujuzi na kukidhi matakwa ya jamii yetu. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imekuwa ikifanyia kazi ahadi hii ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa kwa Tanzania. Kazi hii imekuwa ikifanyika kwa kukusanya maoni, kutembelea nchi mbalimbali na kufanya uchambuzi wa kitaalamu. Ninayo furaha kuwajulisha kuwa rasimu ya sera ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023 imekamilika. Kadhalika, rasimu ya mitaala mipya ya elimu ya msingi, sekondari na vyuo vya ualimu ambayo inakidhi maelekezo ya rais wetu nayo imekamilika. Sasa serikali imeamua kutoa rasimu hizi hadharani ili kupata maoni ya mwisho, na tungependa kuyapokea maoni hayo yawe yameshapokelewa ifikapo tarehe 31 mwezi Mei 2023. Itakuwa ndio mwisho wa kupokea maoni. Mnavyofahamu, mwanzoni tulipokea maoni bila kuwa na rasimu. Tulipokea maoni tukayachambua, tukayafanyia kazi. Tumeyachakata maoni haya, tumefanya uchambuzi wa kitaalamu, tumejifunza kutoka nchi mbalimbali, tumetengeneza rasimu. Sasa Watanzania, umma wa Tanzania utaziona rasimu hizi ili watolee maoni kwenye rasimu hizi ambazo baadaye, baada ya kuzingatia maoni, tutaingiza kwenye michakato ya maamuzi. Kesho tarehe 10 mwezi wa 5 2023 tutakuwa na semina kwa wabunge wote kuwapitisha kwenye rasimu hizi za mapitio ya sera na mitaala mipya. Lakini kuanzia tarehe 12 mwezi wa 5 2023 mpaka tarehe 14 mwezi wa 5 2023 tutakuwa na kongamano kubwa la kitaifa la kujadili rasimu hizi. Litakuwa ni kongamano la siku tatu, na kongamano hili litafanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete hapa Dodoma. Wanaotaka kuhudhuria kongamano hili wanakaribishwa kujisajili. Tangazo la kualika kujisajili litaanza kutoka leo na utaratibu wa kujisajili utatangazwa, lakini wako wataalamu na wadau mbalimbali wamepewa mwaliko rasmi kuja, na tutajitahidi kulitangaza kongamano hili ili kila mtu asikilize maoni yanavyotolewa. Watanzania wote popote walipo wanakaribishwa kupitia rasimu hizi na kutoa maoni yao. Rasimu hizi zinapatikana kwenye tovuti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, tovuti ya Idara ya Habari na Maelezo na tovuti ya Taasisi ya Elimu Tanzania. Kama nilivyosema, mwisho wa kupokea maoni kuhusu rasimu hizi itakuwa tarehe 31 mwezi wa 5. Baada ya hapo tutazingatia maoni hayo, kuboresha rasimu hizi na kuziingiza kwenye mchakato wa maamuzi ambao tunatarajia utafanyika mwezi wa 6. Labda kitu kimoja cha kusisitiza tu ni kwamba kumekuwa na watu wamekuwa na wasiwasi kwamba maamuzi yanafanyika, yanabadilika badilika, yanafanyika, yanabadilika badilika, na nyinyi mmesikia. Hasa mchakato huu umechukua muda kwa kuonyesha kwamba tumejaribu kuwa makini sana na tumekusanya maoni sana na kuyazingatia sana. Halafu hata baada ya kumaliza kukusanya maoni bado tunarudi tena kwa Tanzania. Kwa hiyo sio maamuzi ya kukurupuka. Maelekezo ya Rais yalikuwa kazi ifanyike kwa umakini mkubwa, na rasimu zitakavyotoka na mtakavyosikia mjadala, kutakuwa na kalenda ya utekelezaji. Tunatakiwa kuanza kufanya nini mwakani, nini kinaenda mwaka ujao, utekelezaji utakamilika mwaka gani. Kwa hiyo kwa kweli kuna mambo makubwa. Nachoweza kuambia tu, haya ni mageuzi makubwa kutokea katika nchi yetu katika swala la elimu.
Pengine mageuzi mengine yaliyofanyika yalifanyika miaka 60. Wakati ule darasa la 4 lilikuwa ndio darasa la mwisho. Sasa hivi ni mageuzi makubwa nadhani kuliko yale miaka 60. Kwa hiyo nawakaribisha hata nyinyi waandishi wa habari wenzetu, na nyinyi ni wadau, msome na pengine mtakuwa na mambo vile vile ambayo mtataka kuchangia.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.